Akiongea na baadhi ya mawakala wa bandari, mkuu huyo amewataka mawakala na watumishi kuwa na lugha nzuri kwa wafanyabiashara hao ili serikali iendelee kupata mapato kupitia bandari hiyo.
Yaani hicho kitu kiliniuma nadhani kuliko kitu chochote. Kwa sababu hata aliyekuwa analiaddress aliliaddress kwa uchungu sana. Unaweza ukasema labda na huko kwao wao hawatutendei hivyo, lakini hiyo sisi Watanzania sio jadi yetu hata kidogo. Sio jadi ya Watanzania. Hatujafundishwa hivyo. Hatujafundishwa hivyo. Naomba hizo lugha zisizo na staha zikome kabisa. Zikome kabisa. Msitukimbizie wateja. Kule kwetu wanasema biashara ni jino jeupe. Maanake unafanya biashara na customer wako huku unacheka naye, anaona meno yako. Hapo unamwambia mnafuata nini hapa kwetu? Kwa nini hamtulii huko kwenu? Kisa unaona passport yake imegongwa sana. Ndio kazi yako. Do it. Asipokuja ugonge hiyo passport utakula mawe. Mwanzo na mwisho. Lugha zisizo za staha kwa maafisa wote wanaofanya kazi chini ya wilaya ya Kigoma. Nimetumia hii tu hii platform ya bandari leo, lakini popote pale, iwe ni kwenye ofisi za halmashauri, iwe ni wapi, iwe ni ofisi ya mkuu wa wilaya, iwe ni hospitalini, iwe popote pale ndani ya wilaya hii, kiukweli nitakapopata malalamiko ya lugha chafu dhidi ya tunaowahudumia, sitaweza kuvumilia.
Naye mfanyabiashara wa bidhaa ya kwenda Kongo na Burundi alikuwa na haya ya kusema.
Ambayo hayaridhishi wateja, na mfano wengine unalazimika tu kuzoea upotevu wa mizigo, unapotea, unakuta mizigo inaibiwa. Kwa hiyo ni changamoto unakutana nayo. Kwa hiyo tunapenda sana kuishauri bandari na hata usalama wa mizigo. Unaweza kuwa na mzigo umeleta huko salama, lakini siku ya kuondoa unakuta una dosari, aidha umepasuka ama una damage yoyote. Kwa hiyo ile hali inasababisha mteja kutokuamini tena bandari.
Upande wake meneja wa bandari hiyo ya Kigoma Manga Gasea naye amewatahadharisha watumishi na mawakala wa mizigo kuwa waadilifu na lugha nzuri kwa wateja wao.
Tumewasiliana na Wakongo, watarekodi kila unachoongea naye, na mwisho wa siku itafika mahala fulani utaulizwa, ulisema moja mbili tatu, utasema sikusema, utafunguliwa. Nalisema hivi mheshimiwa, kwa sababu napenda, sipendi ndugu zangu kupata shida. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba wale watu wamechoka na sasa hivi wanataka wakamate kila anayeleta usumbufu. Kwanza niwatangazie hii bandari ya Kigoma ilijengwa mwaka 1902 kwa ajili ya Kongo na Burundi.
Nikiripoti kutoka bandarini Kigoma, mimi ni Saidi Kasim wa Lenzi.